Vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina. Unajihusisha na biashara gani au unapiga mishi gani hapa mjini?
Kwa sasa hivi sina kazi, lakini oga na kazi, oga natengeneza sabuni na kopesha mvijola. Ndio hivyo.
Sabuni, vijola vilikuwa vinakupa hela lakini.
Eh.
Kwa siku ulikuwa unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Ni kwa wiki, kwa yenyewe ni kama ni mkopo. Kwa hiyo pia ikifika wiki unachukua hela yako basi.
Yeah.
Lakini
Kwa hiyo unatembea marafiki zako unawakopesha nini? Hawajawahi kukudhulumu?
Wananidhulumu tena, wengi tu wanaodhulumu.
Unafanyaje wakikudhulumu?
Sasa nitafanyaje? Nikimkamata namzibua tu, sasa mimi nitamfanyaje? Au namfilisi vitu vya ndani.
Okay, sawa. Nje ya biashara ya vijora, biashara nyingine umeshafanya biashara gani?
Zaidi ya labda kudanga tu.
Kudanga tena?
Nadanga, si ndio naingiza na nili kipato jamani.
Hivi kudanga maana yake nini?
Kudanga yani. Wewe ile maana kudanga.
Mimi nasikia tu watu wanadanga, danga, danga. Unafanyaje?
Biashara ya kimwili ndio hivyo.
Ah, unaenda unapata pesa kupitia mwili. Hivi kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi ile biashara?
Yani siku ndio kwa biashara ikadoda ndio hivyo, siku zingine ndio wakati wa hela siku hazilingani. Kwa siku hata shilingi napata 100,000, siku zingine 50,000, siku zingine 10,000, siku zingine hamna kabisa.
Okay. Kwenye hiyo biashara umefanya kwa muda gani?
Sasa yani ni miaka.
Miaka. Na kuna faida yote ambayo umeipata kupitia hiyo biashara ambayo unaifanya? Kwa mfano
Kwanza naishi kwangu, na chumba changu, nakula ninavyotaka, najihudumia ninavyotaka. Ndio hivyo tu.
kwenye biashara hiyo ambayo unaifanya, kuna vitu gani ambavyo ushawahi kukumbana navyo kwenye hiyo biashara? Yaani ukikumbuka hivyo, shughuli.
Biashara ya kudanga. Yaani sijui hata nikusimulie.
Nisimulie bwana. Maana wewe unaonekana mzoefu, experience, umesema miaka mingi kidogo umefanya biashara.
Unakuta ndio hivyo mnaelewana na mtu, mnalala naye. Asubuhi akupi chako. Sasa utafanyaje hapo?
Kwa mfano kitu ilivyotokea vile ulifanyaje?
Sasa mimi nilichoamua nikasema ni huyu. Na bahati nzuri alikuwa hana simu ya touch. Simu yenyewe alikuwa nayo kimeo. Kuangalia kuna dirisha yake nikaona t-shirt, nikapita nalo t-shirt.
Pita na t-shirt, sasa t-shirt ukipita nayo uliipeleka wapi?
Nilivaa la ukumbusho siku nikiona nasema kweli t-shirt hili. Nilizulumiwa ndio hivyo. Hata ngome na kubebea yani ana bahati tu.
Du, sawa. Nje hilo kuna matukio gani mengine ambayo ushawahi kupitia kwenye biashara yako? Yaani labda unaweza kusema kuna siku labda umegonganisha wanaume, labda kuna siku ukamwibia wallet au ulipigwa.
Sijai kupigwa mimi. Kuna siku moja tu nakumbuka. Ambapo nilikuwa na wateja, sio kama mabwana tu, niseme tu wateja, umeona? Wanne. Sasa kati ya hao wanne mmoja alikuwa ni kama mtu wangu tu wa karibu wa nyumbani, kama mpenzi wangu tu, umeona? Akanipigia simu akasema, kwa hiyo leo Amina vipi unakuja kwangu? Ni mdanga kwangu naishi na dada yangu. Nikasema dada mkali hapa, ngoja nakuja tu mara moja afu nafanyaje naondoka. Kwa hiyo nikaenda, nilipomaliza nikalala, yeye hakunipa hela lakini. Wa pili tena, yeye nilimpanga mimi naenda nyumbani, akasema wai, nikapanda pikipiki akanipigia wa pili, upo wapi? Nikasema nipo sehemu fulani. Nikampa simu wa bodaboda akamwelekeza guest, nikaenda. Nikamwambiaje, yani mimi kwetu wakali, kwa hiyo yani ni faster faster, yani dakika 10 nyingi. Kweli akanielewa, akafanya faster faster, akanipa zangu 15,000 huyo. Nikasema sasa niende wapi 15,000? Nikampigia tena danga mwingine. Nikamwambia kwa hiyo vipi? Poa, upo wapi Amina? Nikasema nipo nyumbani. Yeye akasema ilikuwa kuna guest fulani hivi, sijui nikisemaje. Misuka ipo karibu na wapi? Na nyogo nyogo pale. Unapajua? Hapo hapo. Kanipigia simu na faster faster akanipa na 20,000. Nimerudi lakini roho yangu ikawa bado haina nipi muda kwenda nyumbani. Nikasema leo lazima nitafute hela. Nikapigia tena danga jingine ambao ni wangapi? Wanne. Sasa yeye nikampigia nikamwambiaje? Nakuja faje kulala kwako. Umeona? Sasa kwa sina pa kulala. Nilipompigia nikaenda kwake. Tukafanya nimeweza tukalala, asubuhi akanipa changu nikaondoka.
Yaani wanaume wanne kwa mkupuo.
Du. Sasa wanaume wanne kwa siku moja, hiyo siku ulitoka salama kabisa?
Hivyo kwanza unanichukuliaje hao wanne tu? Wanne?
Kwa hiyo unaweza ukaa nao hata zaidi ya wanne kwa siku moja.
Yani zaidi kabisa. Kama wengine wa faster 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 unaondoka faster unaondoka faster unaondoka, unapata saa moja ambapo unasema una afadhali afadhali utaenda nitalala naye. Huyo huyo. Ukimwona yeye ana hela hela.
Du. Ukiwa unafanya vile biashara yako una mategemeo kwa mfano ya kuolewa, labda kuishi na mwanaume wa kuishi nao kwa jumla, ukaachana na biashara?
Nikipata mwanaume, mimi naolewa.
Unaolewa kabisa?
Sasa tafanyaje? Naolewa, kudanga nimeshachoka.
Sasa kwa nini hujapata mwanaume wa saizi, mtoto mzuri, mrembo hivi?
Yaani ndo hapo ninaposhangaa sijui tu.
Unahisi shida iko wapi?
Shida. Sio hata shida. Labda tu wakati mwingine labda unakuta hata mlaana tu, basi ndo hivyo. Mikosi nishapitia wanaume wa watu ndo hivyo. Kwa mwanaume mwenyewe katengenezwa dawa. Nakwambia ni tabu.
Ulishawahi kupata kesi kwamba siku bwana labda umeiba mume wa mtu, umefanyaje? Ulishawahi kupata hiyo kesi?
Yaani hivi mara nyingi huwa naponaga tu chukuchuku, maskini Mungu wangu mimi. Wengi tu wameza watu. Ni wengi.
Unafanyaje? Kwa mfano mtu ni mume wa mtu na anajua wewe ni mtu wa kudanga vile. Wao kwa nini wanakuja na wakati wanajua wewe kabisa ni mtu wa kudanga?
Asiye kwa anakuja kwa sababu ya kunitongoza. Sasa kuja kwa sababu naye anijaribu anaona nilivyo. Labda anakuta kanitamani tu nilivyo.
Kwa hiyo ni uzuri au kuna dawa ambazo mnatumiaga kwa ajili ya kuweza kupata, kwa mfano kuchomoa waume za watu, labda vijana wanakuwa wanapenda sana?
Ni dawa, utafikiri utajiuza tu hivi hivi, yani bila dawa yoyote. Lazima yupo dawa. Unaoga zako unajipaka, ukishaenda yani hivi, sio hata kama umempaka dawa umejiwekea dawa. Mwanaume utaenda kulala naye lazima atakupigia tena. Yaani iwe isiwe.
Anakuja tena.
Yaani ni lazima toka ameshaelewa show.
Na kuna masharti gani ambayo mkienda kwa mganga kupata ile dawa?
Ile dawa. Masharti aje sasa, kama masharti gani tunapewa?
Sio dawa unapata labda unakuwa kuna labda masharti kwamba dawa ukifika oga, usivua nguo, nenda nje ya panda, usipasua nazi, usifanya nini.
Mimi hiyo hamna. Nipeleka tu kuku basi nikatengenezewa dawa. Ndio ikawa ndio hivyo.
Unafikiria siku moja kuacha biashara?
Kama ni mwenyewe nishachoka, inachosha.
Okay, sawa. Uliniambia ulishafanya biashara pia za vijora, lakini pia ushawahi kuajiriwa?
Kuajiriwa? Nakumbuka nishawahi kuajiriwa.
Ulikuwa unafanya, uliajiriwa kwenye nini?
Duka la nguo, yani ni miaka imepita. Nilikuwa Mwanza.
Ilikuwa duka la nguo la jumla au rejareja?
Duka la nguo tu. Kama ya Kariakoo hapa.
Okay. Ehe, ilikuwaje mpaka ukaamua kuacha biashara ya pale dukani ukaamua kwenda kufanya biashara za kudanga?
Mke wa bosi aitufumania.
Alifumania dukani.
Kwa maana mimi na bosi tulikuwa tuna mahusiano. Kwa maana yani ile duka kwanza ile la bosi lile lilikuwa ni la zindiko. Yani kila lilikuwa
Ukisema zindiko maana yake yani kuna madawa yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya nini? Ya wateja.
ya wateja. Sasa ni kila akifika asubuhi lazima tufanye mapenzi kila siku. Na
Mnafanya wakati wa wateja wapo, yani muda gani kabla wateja?
yani nikishafungua tu duka umeona? Naye anakuja. Siku na sehemu za kubadilishia nguo kwa za wateja. Huwa napenda mimi kuvaa vijola vijola, umeona?
Okay.
Ndio hivyo tunaenda chembo huko tunabadilishia nguo, tunafanya nikishamaliza sivui zile nguo nilizomaliza kufanyia. Nakaa hivyo hivyo mpaka jioni. Na wateja walikuwepo, tulikuwa tunauza, yani hivi.
Wewe unapata wateja. Sasa mpaka muda wa kuvua hizo suruali, si uvue nini, nguo za ndani, ufanyaje? Si wateja wanafumania.
Wewe uelewe Kiswahili. Kama nimevaa zangu kama hiki kijolo, umeona? Nimevaa na ndani kinanili kichupi. Sasa ile kitendo cha kuvua kwani hapo ni guest. Nikibinua tu dela basi.
Ngoma fresh yani. Kwa hiyo milango mnarudisha.
Ah,
Sasa paka mtu jamani akaingia umsikii. Hata kifano akija si unafahamu unashusha dia unaenda kumhudumia basi.
okay.
Ukirudi show inaendelea.
Ah, kuna kale kachemba ka kubadilishia nguo.
Yaani duka lilikuwa sio kiduka, lilikuwa ni duka nguo.
Ah, duka kubwa. Okay. Yes, kuna zile sehemu za watu wanabadilishia nguo, sio nini.
Ndio hivyo hivyo, yani ilikuwa ni kila siku.
Kwa hiyo lakini ulikuwa unapata wateja.
Lakini mimi nacho yani hivi. Wateja walikuwa ni wengi ile duka kwa kweli, siwezi nikasema uongo.
Kwa hiyo asubuhi unapigwa dozi kwanza. Da. Sasa ikawaje hiyo siku? Hii siku mpaka mnafumania ilikuwaje?
Hiyo siku kwanza mke wake tu kwa mtu labda alimwambia.
Mm.
Kwa maana mimi mwenyewe nilivyoanza hivyo kutoka na bosi na mimi sinikana na mashauzi Hela napewa, nyumba nikapangishiwa mtu wa kike.
Ah,
Ndio hivyo nikakuja kazini kwa kujisikia.
okay.
Ndio akamwambia huyu mfanyakazi wako anatoka na mume wako, wewe njoo kesho asubuhi. Na kweli yani hiyo siku kwamba natoka nyumbani nikasema leo ni ila kweli bosi hivyo ajifikiria nini? Nimeenda tu kazini hivyo hivyo.
Mm.
Akaja vipi Amina? Nikasema poa.
Asubuhi asubuhi.
Na mimi nishajua, nikaingia, tukaingia.
Unajua ratiba.
Yani kwanza yani hiyo siku.
Mm.
Kwanza siku kwanza sio kawaida yetu. Kwanza aenda kwa tukashikana shikana. Tunavyoingia tu hivi navua, mke wake hapo kashaingia. Yani kwanza hey, yani kwanza yani chupi ilikuwa imekomea huko.
Mm.
Yaani kilichokifanya tu nikasimama tu hivi dela ikashuka, yani kama tumbo likawa joto.
Au kujikojolea.
Nikasema leo. Yani viliunga, yani vilichanganyikana tu tumboni, nikasema Mungu wangu leo.
Mm.
Sasa umala umefikia mwisho, nitakoma maskini Mungu wangu. Kwa kweli yani yeye mwanamke aliniangalia akasema ni wewe.
Mm.
Nilikuwa nakuamini leo umenifanyia hivi.
Mm.
Na mume wangu utaona. Yani mimi utaona. Yeye bosi akaniambia nenda hivi kama mkaka kama vile ana hasira hata kunipiga.
Mm.
Sasa mimi nicho sikuangalia nilikuja na nini nikaondoka kama nilivyo.
Kwa hiyo mkoba nini kila kitu.
Kutoka Mwanza. Yani hivi, yani kama nilivyo vile vile. Yani kwanza hivi. Nikani kwanza nikaani hiyo siku sikulala. Kama mwenyewe nilikuwa na akiba yangu ndani tu.
Mm.
Kile chuma nilichofanya, kitanda nilikiuza, vitu nikauza, kabati nikauza, kila kitu nikauza.
Okay.
Nikapanda gari nikaja Kahama.
Mm.
Na mimi nilipofika Kahama, hasa kila siku nikiwaza Mungu wangu. Hivi Mungu hata ndiko kuniloga, yani kwa maana mwenyewe uchawi nilikuwa naogopa.
Mm.
Kia nikawa silogu kweli mimi, sio kweli ndondocha hata yani hivi.
Ah, yule mwanamke bosi yule sasa.
Mke wa bosi. Hata nitoka kweli ndondocha, ni kwanza nikikaa nikijifikiria. Yule shoga kanambia, sasa unawaza nini? Wanga tushafumana wa mezetu.
Mm.
Nikasema basi tu jamani. Ndio hivyo akana anipeleka na nilidi madisco, tunaenda disco usiku, yani ndio hivyo.
Da.
Mimi ndo nikazoea, akaniambia mimi sikia nikwambie shoga yangu. Umeona hapa? Mwanaume akija kukutaka, umeona? Cha fasta fasta hata kama chooni hata sehemu za uchocho ni 5,000 anakupa.
Chap.
Labda mkubaliane ukute bosi akishoka kwenye gari ndo huyo ndo mnaelewana. Kama walala hoi ni 5,000 wenyewe inajulikana. Kweli kwa kweli hiyo siku ni hivyo. Enda kwanza ile baa wanaoenda.
Mm.
Hiyo siku kwanza nilipata hao wateja.
Kwa kusanya hela.
Mabosi bosi tu.
Da. Kwa hiyo ukaona kwa ajili ya solution bora hizi.
Yaani hivi.
Chap. Da. Kwa hiyo wakati una ni kama connections vile kazi ambayo ulipotoka Mwanza kule, baada ya kupata ile issue ile ulipokuja ukaona hakuna haja ya kuajiriwa sasa.
Nikuja jitu mimi mwenyewe.
Okay. Unafikiria siku moja labda, kwanza ushawahi kusikia kuna makanisa ya kilokole?
Nasikia mengi tu.
Ulishawahi kwenda kuombewa au unafikiria kwenda kuombewa?
Kuombewa kabisa nende kanisani.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi sidhani kwanza.
So ulisema unatamani kama kuacha vile au hutaki kuacha, unataka kuendeleza utafute mtaji.
Mtaji nishapata sana. Kama kudanga nishadanga sana. Yaani hivi. Nikutana kila misukosuko ya aina. Ni Mungu tu anaojua.
Na kwa kipindi chote ambacho umedanga vile, kuna kitu labda kuna mradi ambao umeufungua wowote wa labda biashara?
Ndio.
Unaweza ukashare na sisi ni biashara gani ambayo umeifungua?
Kwanza biashara. Kwanza mimi najua kupika keki, najua kudalizi, najua kushona.
Ah, kumbe ni fundi kabisa. Ni nguo gani unashona?
Zote tunashona.
Za kiume, za kike?
Zote za kiume na za kike.
Akitokea mchungaji akasema bwana nataka kuombee uache kabisa hizo, utakuwa tayari?
Kudanga. Sasa anavyoniombea nitafute na mume niolewe.
Akwambia akutafutie na mume wako.
Sawa, niombe tu mimi niache kudanga kwa nikae tu hivi hivi kama mimi. Anda tu na mume na leo nafunga ndoa na mimi nakaa natulia kwenye familia yangu.
Sawa, akutafutia mume utaacha?
Sasa nishapata mume. Kinachoniwasha nini kingine?
Sasa si ile ushazoea ku mix mix vitu.
Kula ni waga sina bwana anaeleweka. Kwa hiyo niwaga na wateja tu mahawala. Sasa nipate mwanaume, kinachonisumbua nini? Nishakutana za kila aina. Haya, ila wewe ba. Nasema tu usimame kutubu, unatubu.
Sawa, kwenye mishemishe zako za kudanga hizo bana, wewe utakuwa umeona wanaume wengi. Hivi unakumbuka idadi ya wanaume ambao upo umelala nao kweli?
Yaani
Kisia, kwa kisia unaweza ukasema labda kiasi fulani labda.
ni wengi mkwani yani kwanza ni wengi. Unajua ni wengi.
Kwa
Kwa sasa sasa nitahesabu jamani muongo ni wengi.
ni ngumu eh. Hivi kuna watu wengine unakutana nao njiani, labda ni mabosi waheshimiwa waume zetu, wanapendeza, wako na magari yao, muda fulani barabarani unakutana nao.
Kuna wengine shaga hapo napita nao wengi tu.
Okay. Experience ya uzoefu ambao umekutana na wanaume, ushakutana na wanaume akakupa shughuli ukasema leo sasa nimekutana mitambo.
Yaani hadi ukatamani kurudisha ile hela uliochukua.
Ushakutana nao
Yeah. Nishakutana nazo tena nyingi tu.
kabisa. Walikuwa Masai nini hao?
Yani sijui tu. Labda ilikuwa na siku kwa maana show nilokutana nao sio ya kitoto.
Haukurudisha hela.
Yaani ni basi tu yani ukitamani tena hiyo hela ulipo 20,000 urudishe tena.
Hela kubwa ambayo ushawahi kupata kutokana na kudanga ni shilingi ngapi? Yaani ukapewa ile mwanaume kwamba okay, umemalizana, chukua hii, mpaka ukasema du, hii kazi sasa siachi.
Labda mabosi, unajua tena mabosi wenyewe ni hawanaga shughuli ngumu sana. Wenyewe kazi yao ni kutoa hela lakini yani hawana chochote.
Hivi nasikia kwamba watu vijana wadogo wadogo wenye wanatoka 2000 3000 ndo shughuli yao nzito.
Yaani hao ndio wana shughuli wewe acha tu. Lakini kama bosi, yani yeye mnakula kwanza, umeona ni hivi mambo ya mapenzi yani
Mnakula kidogo tu.
Kama maana yake kitambo ukuta ni mtu mwenyewe ni hivi kidogo tukashamaliza, ushabeba hela zako, huyo umeondoka. Anakutafuta siku zingine. Hao ndoga wa kulala nao na petipeti ili siku zingine. Yaani hivi, hey, baba inakuwa baba kweli.
Ukitoka asubuhi unatoka na tatu. Hivi haujawahi kumuibia? Yaani mtu labda kalala ile labda unamwekea amesinzia tu unamchomolea unasema haujawahi kuibia.
Unamwibia kwanza ni hujalizika naye kwanza ni hajakukani kama mabosi bosi umuibia kesho asikutafute tena.
Kwa bosi inabidi umpetipeti nini?
Kesho akutafute tena, huwezi ukamuibia. Sasa utapata wateja kialio. Kuna wengine tunawaibia, yani kama mtu animia nizulumu. Usiku kucha nikanigeuza kama chapata faja nizulumu asubuhi.
Unafanyaje? Kwa mfano akizungumza unafanyaje?
Mbona kupata chimbika?
Kwa sababu polisi huwezi kwenda.
Sawa, siwezi kwenda hela guest katu kama anaamka asubuhi umeona? Usiku mzima amelala naye kakugeuza geuza. Hapo nafika asubuhi anakupa hela buku ya usafiri, utamchukuliaje? Yaani 1000 ndio ya usafiri.
Unafanyaje sasa? Sex au
Yaani kwanza mimi mwenyewe kwanza nitaishwa kwanza na nguvu.
unapiga kelele au unafanyaje?
Upige kelele, akili yako unajiongeza.
Mnafanyaje kuweza kujilinda na magonjwa nini na vitu kama hivyo, usipate mimba, usifanyaje? Huwa mnatumia njia?
Lakini Mungu aga anasaidia. Yaani kuna mpira pengine hamna, unakuta ni yaani paka ujiongeze, lakini aga
Mara ya mwisho umepima lini?
mwezi nimepima huu mwezi huu wa kwanza.
Na fresh kabisa. Fresh sana. Anyway, wewe mtoto wa kike ni mrembo, una ushauri gani sasa kwa wadada warembo kama wewe afu bado umri? Unashauri nini kuhusiana na kupambana na maisha? Yaani ukilinganisha biashara ya kudanga. Unafikiria ni biashara nzuri ambayo inaweza katoa au aache?
Kudanga. Sasa kudanga ni nzuri lakini mimi siwashauri tu kipande wangu.
Kwa nini? Wewe unapata hela.
Yaani hata kama yani kwanza ni kujizalilisha tu.
Wa ndugu zako wengine kuna watu wanajua, watu wako wa jirani kwamba unafanya hiyo shughuli na wanakushaurije?
Kwa mimi hawajui kama mama aga anamdanganya nafanya kazi, kuna duka nauza, nakuwa namtumia hela, kwa hiyo haelewi kinachoendelea. Kwa mama aga nadanga usiku, kama nikitoka hapa naijua na gari. Maana kwanza huo muda kuniona mtu nimevaa nguo fupi nimesimama barabarani saa ngapi?
Okay.
Naenda na gari narudi na gari. Ndio hivyo.
Unatulia zako kimya kabisa. Sawa, ulisema unatamani sana kuolewa na unataka mwanaume wa aina gani? Yaani mwanaume ambao hata utaolewa na utaridhika, utaacha hiyo biashara kabisa, yaani utatulia kimya kabisa.
Mwanaume wa aina gani?